Mtazamaji wa Global TV, tupo na mbunge mtarajiwa ama nasema kwamba mbunge ambaye amechukua nafasi ya jimbo la mbunge Tundu Lissu, Miraji Mtaturu, ambaye alikuwa mkuu wa wilaya hii ya Ikungi. Kwa vijana ambao wanakuwa sasa hivi wakisikia jina lako hawaelewi, hebu kwanza tungependa kufahamu Miraji ni nani?
Miraji ni mwananchi ambaye amezaliwa miaka 49 iliyopita, lakini zaidi ya hapo ni kijana ambaye nimejipambanua katika siasa za CCM na nimekuwa katika utumishi wa aina mbalimbali katika mashirika ya umma, lakini pia nimekuwa katika nafasi ya kuwa mtendaji wa chama katika nafasi ya ukatibu wa wilaya, lakini pia nimekuwa katibu wa CCM wa mkoa, na mara ya mwisho kabla sijawa mkuu wa wilaya nilikuwa katibu wa CCM mkoa wa Mwanza, ambao nilienda pale mwaka 2015 kabla ya uchaguzi mkuu wa uliofanyika ambao ulikuwa tunamchagua Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuwa rais wa nchi yetu. Na Mwanza pale tulifanya siasa kubwa ambapo tulikuwa na changamoto kubwa sana, tukaweza kufanikiwa kushinda majimbo ya uchaguzi yaliyoko pale mjini ambayo ni Ilemela na Nyamagana, na tukawa tumeshinda jiji kwa maana ya halmashauri ya jiji la Mwanza pamoja na halmashauri ya manispaa ya Ilemela ambazo ndio kitovu cha mji wa Mwanza, lakini ndio kitovu cha siasa za mkoa, za kanda ya Ziwa. Kimsingi baada ya pale Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliniteua mimi kuwa mkuu wa wilaya, kwa wilaya Ikungi, na akanielekeza kuja Ikungi. Nimekuwepo hapa toka 2016 mpaka leo 2019, nina takribani miaka mitatu na kitu kidogo. Kwa maana yake ni kwamba majina yangu kamili ni kama ulivyosikia, ninaitwa Miraji Jumanne Mtaturu. Ni mzaliwa au ni asili yangu ni mkoa wa Singida katika wilaya hii ya Ikungi. Kwa hiyo hapa nilipo nilikuwa natumika kama kijana wa nyumbani kufanya kazi za serikali.
Kwa hiyo mcheza kwao hutunzwa, maana yake unaniambia?
Of course, kwa sababu kikubwa hapa unachotakiwa wewe kama mwanasiasa lazima ujue namna ya kuhudumia watu. Kwa hiyo nilichojitahidi mimi ni kuhudumia watu wangu ambao nimepewa dhamana na Mheshimiwa Rais katika kipande hichi cha wilaya Ikungi, ambayo kimsingi ina takriban ya wananchi wapatao kama 309,000 hivi ambao nimekuwa nikiwahudumu kwa maana ya kufanya utumishi hapa. Kwa mimi binafsi ninachosema ni kwamba nimejivunia kufanya kazi pamoja nyumbani, na hata sasa ilivyotokea fursa ya kugombea uchaguzi wa jimbo la Singida Mashariki, niliona ni fursa pekee ya kuendelea kutumika zaidi kama mwakilishi wa wananchi, na ambayo kwa kweli tumefanya hivyo kwa miaka mitatu, na naweza kusema ninajivunia kwa muda wa miaka mitatu tumefanya mambo mengi na wananchi.
Kabla hujafika huko, nataka kufahamu mwaka 2015 ulikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi na ulikuwa una fursa ya kugombea ubunge katika jimbo lolote ama hapa Ikungi. Kwa nini ukugombea ubunge 2015 katika jimbo hili?
Kwanza nikukumbushe tu kwamba wakati jimbo hili linagawanywa 2010 niligombea kura za maoni. Gombea kura za maoni, tulikuwa na wenzangu wana CCM watano. Wana CCM wenzetu mmoja akawa ameshinda kwa maana ya kuongoza kura, akateuliwa na chama. Ndio kama nilivyosema, bahati mbaya ile jimbo likapotea likaenda upinzani. Kwa hiyo mwaka 2015 nilipewa jukumu na chama changu. Hii ndio lazima niseme wazi. Chama changu kilinipa dhamana ya kwanza kusaidia ushindi wa CCM katika jimbo au katika mkoa wa Mwanza. Dhamana niliyopewa ilikuwa ni kubwa sana ya kuwa katibu wa mkoa, nilikuwa nasimamia majimbo 9 ya uchaguzi. Kwa hiyo niliona kwamba ni fursa pekee ya mimi kukitumikia chama, kuhakikisha kwamba chama kinapata ushindi, na ndicho nilichokifanya. Na hivi ninavyoongea mimi na wewe, hata jimbo la Ukerewe ambalo tulipoteza limerudi Chama cha Mapinduzi. Mbunge yule alijiuzuru akaamua kurudi CCM kwa sababu halmashauri ya Ukerewe ilikuwa iko CCM, kwa maana wabunge, amini madiwani walikuwa wengi wa Chama cha Mapinduzi, tukaunda sisi halmashauri. Kwa akabaki mbunge tu ndio ambaye alikuwa upinzani na ambaye baadaye alikuja kurudi akawa CCM. Kwa Kwa hiyo ukiniuliza kwa nini sikuja 2015, nitakujibu haraka tu kwamba kwa kipindi hicho nilipewa majukumu ambayo yalipaswa yafanywe katika kipindi hicho. Kumbuka vizuri, ilikuwa ndio tunaenda kupata rais wa awamu ya 5. Kwa hiyo ukipewa eneo lazima ulifanyie kazi ile kazi uliyokuwa umepewa na serikali na chama changu, ili tuweze kuhakikisha kwamba CCM inashinda.
Sio kwamba uliona vuguvugu la kisiasa lilikuwepo na mgombea wa upinzani akakutia hofu ukashindwa kuja kugombea?
Hapana. Ile nasema hapana kubwa, kwa sababu ni msingi wangu ni huo. Na mimi bahati nzuri sana ninaweza kusema wazi tu kwamba kwenye mapambano huwa sirudi nyuma. Nikiona jambo lina maslahi ya wengi, maslahi ya taifa, mimi nakwenda kupambana, haijalishi kuna ugumu kiasi gani. Kwa kama ningekuwa ni swala la kuogopa, basi ningeogopa Mwanza kipindi kile napewa ukatibu wa mkoa, kwa sababu ndipo ambapo ilikuwa vuguvugu ni kubwa zaidi kuliko hapa. Na ukizingatia hata mgombea upande wa Ukawa alikuwa akiamini kwamba kwa upande wa kanda ya Ziwa angeweza kushinda. Kwa hilo tu jibu lako linakuwa wazi kwamba hapakuwa na hofu yoyote ambayo nilikuwa nayo. Ndio maana nilifanya vizuri katika mkoa wa Mwanza kuwaunganisha wananchi wote na tukaweza kushinda kwa kishindo, kwa sababu rais wetu alipata zaidi ya asilimia 64.6 za kura za urais. Kwa hiyo wale wengine wakawa wamepata hizo asilimia zingine. Kwa hiyo manake hapakuwa na hofu yoyote, ila tu inawezekana wakati ulikuwa hujafika.
Umekuwa mkuu wa wilaya na tunajua majukumu ya mkuu wa wilaya ni makubwa kuliko mbunge. Ukiwa mkuu wa wilaya unakuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kwa nini umeacha ukuu wa wilaya na umeona uende kwenye ubunge? Labda kwa swali lingine dogo tunaweza kuuliza, labda ndugu Miraji, wewe ni mroho wa madaraka ama unaona kwenye ubunge kuna fedha nyingi sana unaweza kwenda kuzifuata na ukaamua kuacha huko kwa wananchi, ambapo tunasema ndo unakwenda zaidi kwa wananchi kuliko kuwa mbunge?
Ni kweli, unajua mtu haraka haraka wazo likija unahisi labda nimepata maslahi. Lakini naomba nikwambie katika vitu ambavyo tunakosa katika nchi hii baadhi ya maeneo ni kukosa uwakilishi sahihi. Uwakilishi sahihi wa wananchi, kwa sababu kazi ya mbunge mojawapo ni kuwasemea wananchi mambo yao, kuiomba serikali au kusimamia serikali ilete maendeleo kwa watu wake. Kwa hiyo ukikosa mwakilishi mzuri, hata uwe na mkuu wa wilaya mzuri bado itakuwa ni bure. Kwa sababu hata mkuu wa wilaya anapaswa ashirikiane na mbunge ili kwa pamoja waweze kuwasemea wananchi. Kwa sababu kimsingi mkuu wa wilaya anakutana na wananchi wale wale ambao mbunge anakutana nao. Kwa kama mbunge hachukulii maanani shida za wananchi, kwa hakika hata mkuu wa wilaya afanye juhudi kubwa kiasi gani hataweza. Lakini kama unavyosema, unakuwa tu ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, unahakikisha kwamba usalama wa watu na mali zao unakuwepo, kuvisimamia vyombo vifanye kazi yako vizuri. Kwa hiyo mimi naomba nikwambie tu kwamba swala la kuja haraka watu wanalipeleka kwenye swala la maslahi, lakini kiukweli maslahi ninayoyaona mimi ni maslahi ya wananchi. Mimi nimekuwa mkuu wa wilaya, naona namna ambavyo wananchi wanateseka. Wananchi ambao ni jambo ambalo ungeweza kumwambia mbunge, mbunge hampati. Jambo ambalo ungeweza kumwambia kiongozi wao au mwakilishi wao hawampati. Bahati nzuri umekuwa ukiona mbunge wa hapa alikuwa akifanya kazi za harakati zaidi, alikuwa akifanya jambo la taifa zaidi, lakini kwa wananchi waliompa dhamana alikuwa hajawahi kuwasemea. Ukiangalia sura tu ndogo, inawezekana wewe kama mkuu wa wilaya au viongozi wa wilaya kwa serikali unataka muwasiliane na mbunge ili afikishe kilio cha wananchi kwenye wizara mbalimbali. Mbunge hapatikani. Kwa hiyo leo hii ninavyoongea mimi na wewe ni kwamba kupitia hii nafasi ambayo naenda kuifanya, ninaamini kabisa nitakuwa na uwezo wa kufikisha kero za wananchi na kuisimamia serikali kuhakikisha kwamba inawaletea wananchi maendeleo.
Unaposema kwamba mbunge alikuwa hana connection, yani kamba ilikuwa yani haiunganiki kati yako wewe pamoja na mbunge, labda hapo ungetoa ufafanuzi kidogo kwamba mawasiliano na mbunge alikuwa awali na wewe wakati huo ukiwa mkuu wa wilaya yalikuwa yana ugumu kiasi gani, yalikuwa yanakwamisha maendeleo kiasi gani, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kimeshika dola na wewe ni mkuu wa wilaya ambao uteuzi wako unatokana na rais ambaye ni ngazi yake ni kubwa sana. Sasa nataka nifahamu ulikuwa unakosaje mawasiliano na mbunge, alikuwa anakwamisha vipi maendeleo wakati chama ulichopo wewe ndio kimeshika madaraka?
Nchi yetu inaendeshwa kwa demokrasia. Lazima kwanza ulijue msingi wake. Tunaendesha kwa demokrasia. Kila mhimili una nafasi yake. Serikali kuu, tuna bunge, tuna mahakama. Sio? Kwa kila mmoja ana chaneli yake ya namna ya ufanyaji wa kazi. Kwa tumegawana. Sisi kazi yetu serikali ni kuhakikisha kwamba zile fedha zilizokuja zinakwenda kufanyiwa kazi kwa maana ya matumizi. Lakini anayeibua zaidi kwa maana ya utaratibu wa budgeting na nini, Kule ndio maana kunakuta hata kuna kamati za bunge. Kamati za bunge zile zinakutana na mawaziri wa wizara husika. Kule ndio wabunge walipo. Kwa kama kuna maji yanayohusu kwenye jimbo hili, lazima mbunge ajue kwamba yale maji ya kijiji fulani lazima yeye awe ameyasimamia kuhakikisha yamepatikana. Labda swala la afya, lazima mbunge yule atoke na ile ajenda kutoka kwa wananchi wake, ahakikishe kule kwenye kamati husika ambayo inabeba ile jukumu ambao wabunge wapo, naye anasimamia ili wizara husika iweze kupeleka bajeti kwa ajili yao. Kwa bajeti ile inakuwa inaandaliwa kupitia ngazi mbalimbali. Kwa mimi naomba nikwambie kwamba kuna umuhimu mkubwa wa mwakilishi mzuri wa wananchi kuwepo, kwa sababu nchi ni kubwa kama unavyosema. Rais hawezi kufanya kila kitu peke yake. Kwa hiyo rais ni sehemu ya bunge kama unavyojua kwamba inapotokea kuna jambo rais anaingia bungeni. Kwa hiyo kupitia hivyo, maana mbunge ana access ya kumuomba rais chochote katika jimbo lake. Kwa hiyo swala la kusema dhamana kweli ilani ya CCM ndio inayotekelezwa ni kweli, lakini vipaumbele vinakuwepo mwaka hadi mwaka. Nchi hii ni kubwa. Basi kama ingekuwa hawahitajiki wabunge kwamba serikali inafanya, wabunge wasingekuwepo basi, au madiwani wasingekuwepo, kwa sababu serikali itafanya. Lakini waliwekwa makusudi ili wao wawe jicho au wawe ni sauti kwa ajili ya wananchi ambao wanawakilisha.
Jimbo hili ni mbunge wake alikuwa ni Tundu Lissu ambaye anatokana na chama cha Chadema. 2016, 2017 alipigwa risasi. Je, kutoka hapo kuja huku, wewe unakiri kwamba ulikuwa una connection ya kiutawala ama aonekani, ama ulikuwa unafahamu yuko wapi kama alivyotolewa kwamba hajulikani alipo? Wewe ulikuwa unafahamu vipi?
Mimi kimsingi mbunge anaripoti kwa spika, katibu wa mbunge, yani unajua ni kama yule ni mtumishi wa bunge. Kwa mimi kama mkuu wa wilaya haripoti kwangu, utaratibu ulivyo. Lakini kama unavyosema ni kiongozi mwenzangu wa wilaya, kwa sababu baraza la madiwani yeye ni mjumbe. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba mimi siwezi kuwa na taarifa za mbunge, kwa sababu mbunge ana chaneli yake kama nilivyokuambia. Mimi simsimamii mahali. Kama nilivyosema pale, mawasiliano ni ushirikishaji wa viongozi kati ya
Sasa kuna wakati amepata tatizo la kibinadamu, tumeliona ile tatizo. Je, hili wewe kama serikali ya wilaya, wakati ukiwa mkuu wa wilaya na mbunge aonekane unasema unashindwa kufanya kazi, kama wakati ule ulipokuwa mkuu wa wilaya, sasa hivi nafasi ya una, ulichukua maamuzi gani kuweza kusimamia changamoto ambazo yeye alitakiwa kuzisimamia kama mbunge?
of course hilo la kusimamia linaendelea. Ndio maana tumeendelea kuwa tunaomba bajeti. Tuliomba sisi visima 50 vya maji, lakini bahati nzuri tumepata visima 28 ambavyo tayari tumevigawa. Jimbo la Mashariki visima 13, jimbo la Magharibi visima 12. Visima virefu ambavyo tayari tumeshaanza, wakandarasi wako kazini wanafanya kazi. Nachoongelea mimi ni mambo ya ziada ya changamoto ya jimbo. Yeah, unaelewa? Yaani mfano leo hii sisi kama halmashauri kuna ceiling ya budget. Tumeishiwa kwamba hapa tulikofika ni mwisho, sababu tunawekewa ceiling. Lakini kama mbunge anaweza kuwa na jambo la ziada, kuna fedha ambazo zinaweza ziko kwenye wizara, ukamwona waziri husika, ukamwona hivyo, wale sasa wana access ya kutuongezea. Kwa hiyo mimi nasema hivi, kilichokuwa kinapungua ni namna ambavyo mbunge hatimizi yale majukumu yake kama mbunge, kwa sababu yeye ndo mwakilishi wa watu. Kwa kuna mambo ya ziada.
Ukiachana na tatizo lake alilolipata tofauti na yani tatizo lake la kuugua tuseme alilopata lile shambulio, ukiachana na lile, je, utendaji wake wa kazi ulikuwaje? Ni kwamba wakati hajapata lile, je, ulikuwa ni mzuri ama ulikuwaje wakati huo ukiwa mkuu wa wilaya?
Nimeeleza hilo jibu lake na nafikiri liko tayari. Sasa kama interest yako ni kujua hilo sana, mimi nitakujibu tu. Naomba nikwambie, ndio maana nilikujibu mwanzoni. Mbunge kwa miaka 9 sasa tunaenda, hajawahi kusimama bungeni. Hansard kazisome. Mimi simuonei mtu wala simsemei maneno. Nenda katafute Hansard yoyote ambaye alisimama hata bungeni siku moja akiongelea maji ya jimbo lake. Nenda ukasome Hansard yoyote katika jimbo, yani bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama utakuta mahali aliongelea afya ya wananchi wake. Nenda kasome Hansard yoyote, jimbo hili lina tatizo la changamoto ya barabara, kama aliwahi kusimama akasema kuna tatizo la barabara katika jimbo lake. Nenda kasome hiyo. Ukisoma hiyo ndio utajua uwakilishi wa mbunge. Kwa sababu wabunge wote wakisimama wanaongelea mambo ya watu wao. Mbunge wetu tunashukuru Mungu alijaliwa yeye kuongea siasa za kitaifa. Alikuwa ni mwanaharakati. Hiyo ndio unaweza kumtamka yeye kama mwanaharakati. Lakini in real sense hajawahi kuzungumzia maendeleo ya wilaya.
Na hii ushahidi uko wazi na hakuna ambaye atapinga kokote.
Sasa nataka kufahamu mikakati yako nini kwa kipindi kilichobakia cha mwaka mmoja na nusu kuelekea 2020 uchaguzi mkuu, na wewe utakuwa mbunge hapo.
Muda kama ulivyosema mwenyewe ni takriban miezi 12, kwa maana ni kama mwaka mmoja uchaguzi utakuwa umetangazwa mwingine. Mikakati yangu ya kwanza mimi, changamoto zote ambazo ziko kwenye jimbo hili naifahamu, sio mgeni. Kwa nitakachofanya mimi, nitatengeneza mazingira ya kukutana na mawaziri wa wizara kuona namna ambavyo watatusaidia katika bajeti inayokuja, sababu muda itakuwa bajeti ya mwaka huu mmoja. Kwa katika hii bajeti inayokuja nitawaomba watupe kipaumbele katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo naweza kusema ni ndio mkakati wangu wa kwanza. Lakini mkakati wa pili, kama mbunge ninao wajibu wa kuhamasisha wananchi wajiletee maendeleo yao. Kwa hiyo nitakachofanya cha kwanza ni kuwahamasisha wananchi waweze kujiletea maendeleo wao wenyewe kwenye sekta mbalimbali, ikiwemo kilimo, kwa maana shughuli za kiuchumi. Lakini nitakachoomba zaidi, ambacho mimi nitakiomba zaidi, ni miundombinu katika jimbo hili. Barabara zile za kiuchumi zile kubwa, nitaona namna ambavyo nitaomba liweze kuangaliwa kipaumbele katika wizara husika. Lakini zaidi nitatengeneza mazingira. Mimi kama mbunge wa jimbo hili ninazo tarafa mbili. Tarafa mbili hizi hatuna ofisi ya mbunge kokote. Hapa ninapoongea hakuna ofisi ya mbunge. Kwa hiyo nilichofanya ni kwamba huko ofisi ya mbunge ilishaanza kujengwa jengwa, haijakamilika. Imebakia mambo fulani. Kwa hiyo nitakachofanya ndani ya huu muda mfupi, nitahakikisha ofisi ya mbunge ambayo iko hapa makao makuu ya wilaya nitaianzisha rasmi ndani ya huu muda mfupi. Watu wananchi waweze kujua wanapata wapi mbunge, kwa sababu katibu wangu atakuwepo. Lakini la pili, kwa sababu tarafa nyingine ya Muungaa ni mbali kutoka hapa makao makuu ya wilaya, kuna wazee wetu wanyonge kabisa, hawana uwezo hata kutafuta nauli, nitawasogezea huduma. Pamoja na kuwa ofisi nitakuwa kuwa moja, lakini nitaongeza ofisi ndogo ya mbunge katika tarafa ya Muungaa ambayo itakuwepo pale Makiungu. Nako nitaweka ofisi ndogo, nitaweka wahudumu ambao watakuwa wanasikiliza kero mbalimbali za wananchi, ili kama kuna msaada wowote kama mbunge niweze kufanya. Kwa hiyo katika muda huu mfupi nitasimamia yale mambo ambayo ni vipaumbele, ambayo ni matatizo makubwa. Lakini la pili, nitaikumbusha serikali baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yamekwama katika muda mrefu katika jimbo hili.
Kama yapi yapi?
Moja wapo kama nilivyokuambia, kuna sekta ya elimu. Tuna upungufu mkubwa wa madarasa. Vyumba vya madarasa katika shule za msingi pamoja na sekondari. Tuna upungufu hata wa matundu tu ya vyoo, ambayo kimsingi Mheshimiwa mbunge kama angekuwa anaweza kusimamia hata wahamasishe wananchi wafetue matofali, yeye akatafuta fandi hata simenti kwa ajili ya kusaidia kujenga au mabati, ingesaidia kuondoa mapungufu. Mimi nikiwa mkuu wa wilaya nimeshiriki hayo mambo. Kuta mahali shule inataka kufungwa haina vyoo. Nimefika mahali kama kuna sehemu moja inaitwa Mankumbi huko, kata ya Kikio, nilikuta mimi madarasa mawili tu. Wananchi wote wameambiwa wasishiriki jambo lolote. Tunavyoongelea sisi wananchi kushiriki ni jambo la kawaida. Wananchi hao wanaposema serikali tu, serikali ndio itafanya kwa kipande chake, lakini si wananchi lazima washiriki na wao. Tunaposema kuchangia hatuna maana tunasema ni mchango wa nini? Wa fedha, hata nguvu tu. Kwa kuwahamasisha wananchi washiriki shughuli za maendeleo, kwa sababu hata wazee wetu huko nyuma walijenga nchi hii kwa mtindo huo.
Hapo hapo wananchi wa wilaya hii walishawahi kugoma kuchangia.
Wamegomeshwa na viongozi, waliambiwa kwamba wao serikali itafanya kila kitu. Kwa mimi hapa ninavyokuja, nakuja na mtazamo kwamba wananchi wakishiriki kwa sehemu, hata kukusanya tu mchanga, wewe mbunge nao una wajibu wa kusema nini? Wa kutopa pale ambapo wananchi wamefanya.
Ni jambo gani ambalo wao walichangishwa unalifahamu mkuu wa wilaya na wakagoma? Je, na wewe unaona lina mantiki au kwa kuna hoja ya msingi kweli?
Sasa kama mfano unakuta wameamua labda wameibua mradi wa zahanati. Wameamua kuwa na mradi wa zahanati. Hivi kuna tabu gani wananchi wakishiriki kufyetua matofali? Let's say sio vibaya. Wakishafyetua matofali wamepata matofali yao 3000, 5000. Sisi kama serikali au mbunge ukatafuta hata mifuko 200 ya simenti, ukaenda kuipeleka pale, ukatafuta na nondo za yani vile vifaa vya madukani, itasaidia kuwaongezea nguvu wananchi ambapo walipoanza. Mimi sina tatizo na kwamba kuwe na yani wanasema wananchi wasibugudhiwe. Mimi sina, na mimi niko hivyo hivyo. Sitaki wananchi wabugudhiwe. Wananchi washiriki kwa namna yote ambao wanaona wao ambao kwao ina faida. Ndio la msingi. Kwa hiyo mimi nataka nirudi tena niseme mikoa yote, wilaya zote, majimbo yote wanafanya wananchi wanashiriki. Mfano juzi tumepata sisi fedha Kwa ajili ya maboma ya sekondari kwa maana madarasa, tumepata fedha kwa ajili ya maboma ya shule za msingi. Je, kama boma halipo utapelekewa hela? Huwezi kupelekewa hela. Hivi tunavyoongea tunagombana namna ya kujenga maabara. Katika wilaya hii tunahitaji maabara 90. Lakini tuna maabara sijui 6 tu. Hivi ninavyoongea mimi na wewe. Hizo maabara 6, kwa maana hiyo ukiwa na shule za sekondari hazina maabara, wataalamu wanakuambia haina tofauti na shule ya msingi. Sasa unataka uniambia masomo ya vitendo watafanyaje hawa vijana? Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba niwatie shime wana jimbo la Mashariki. Ni wakati sasa wa sisi kushiriki shughuli za maendeleo. Yaliyopita si ndio tugange yajayo. Tujiangalie wenyewe maendeleo yetu na jimbo hili tutalijenga wenyewe. Na mimi nikiwa kama mwakilishi wao baada ya tarehe 31 na waahidi tutaenda kufanya mambo makubwa. Mambo makubwa tukishirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba mimi nitatafuta marafiki, nitashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo ya haraka kwenye jimbo hili.
Kwa maana nyingine unaniambia mvumo wa jina lako kwenye bunge hautokuwa wa wanaharakati kama ambayo mbunge aliyepita.
Hiyo sasa mimi itakuwa sio shughuli yangu. Mwanaharakati ana shughuli zingine huko, kwa sababu wewe kama una jambo umejielekeza kwenye wanaharakati, fanya shughuli za wanaharakati. Kwa sababu mwanaharakati hata siku moja huwezi kukuta mahali amepongeza shughuli imefanyika. Mwanaharakati kazi yake ni kuibua ibua tu. Kwa hiyo kwenye weakness ndio yeye anapiga. Lakini end of the day unatakiwa uwe na muda pia kuzungumzia mambo yako mazuri ya wananchi wako. Kwa kimsingi mimi wanaharakati sio sehemu yangu. Mimi nitashughulika na matatizo ya watu kuhakikisha kwamba na connect kati ya dhamira ya rais ambaye ni rais amechaguliwa na wananchi. Yule rais anataka apate connection ya mbunge, mbunge ambaye anatoka kwenye jimbo hilo. Akipata connection na diwani, end of the day maendeleo yatapatikana tu kwa sababu wote mnaongea lugha moja. Mimi narudia tena kusema rais anafanya kazi nzuri sana. Rais wetu mpendwa anafanya kazi nzuri sana ya kuonyesha dhamira ya kwamba anataka kuwahudumia wananchi. Lakini tukishirikiana kwa pamoja tutaona namna ambavyo jimbo letu litabadilika na kwa ujumla wilaya yetu itakaa sawa sawa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.